Ujuzi wa pili kwa mtengeneza maudhui ambaye ni kitu cha muhimu sana kuzingatia ni jinsi gani ya kuchukua video ya maudhui yako. Hivyo basi inabidi kabla ya kuanza kuchukua video au ya kutengeneza maudhui ya video, ni vyema kama content creator ukae chini na uandike vitu vyote unavyotamani vionekane kwenye video yako. Kwa mfano, unafanya biashara au unataka kurekodi video ya biashara ya nguo, hakikisha kwamba unaandika maudhui yako, unataka kitu gani na kitu gani kionekane, ili wakati wa kurekodi video hiyo uwe una kila kitu katika sehemu hiyo ili usihangaike tena. Kwa mfano, unataka kurekodi video ya maudhui ya kuuza nguo mtandaoni. Je, unahitaji modo? Inabidi uandike chini kwamba hapa atahitajika modo wa kuvaa hizi nguo na kuweza kuonekana. Nitahitaji kitu gani kingine? Maybe nitahitaji mwanga ambao unaweza ukafanya modo huyu akaonekana vizuri. Hivyo basi nitatumia lights au nitatumia mwanga wa jua au nitashoot nje. Kitu kingine ambacho inabidi ujue ni kwamba utatumia kamera ya aina gani. Mimi nachoshauri kwa content creator ambaye anaanza ni vyema kutumia simu yako. Kutumia simu kama iPhone inawezekana ikawa ina quality nzuri, pia hata Samsung ikawa inawezekana ikawa ina quality nzuri na kukutolea maudhui mazuri. Hivyo inabidi pia uandike chini, na pia inabidi uandike aina ya maudhui unayotaka yatokee. Kama ni modo anajaribu kuonesha nguo yake, anaonesha kwa staili gani, akiwa anatembea, akiwa amekaa, au akiwa anafanya kitu chochote, au inawezekana ikawa unasimulia story huku akiwa amevaa zile nguo, ili mradi watu wako ambao unataka waone video hii wataelewa kwamba anachojaribu kutangaza hapa ni nguo. Hivyo basi ukishaandika kila kitu chini, inakuwa rahisi kwako wewe kuweka kila kitu katika sehemu moja na kurekodi video yako.
I be on the phone, calling you tonight.
Haya sasa, twende moja kwa moja kwenye jinsi ya kurekodi video ya maudhui, na hapa nitamtumia rekoda wangu kama mfano wa jinsi ya kurekodi video. Sawa? Kwa hivyo utachukua simu yako, utafungua upande wa kamera. Ukishafungua upande wa kamera, utaenda moja kwa moja mpaka kwenye sehemu ya video na utahakikisha, je, mwanga upo vizuri? Utasogeza hapo, unaweza ukaona kwamba mwanga wa rekoda wangu haujakaa vizuri kwa sababu ya mwanga wa juu, lakini ingekuwa ni vyema zaidi kama ningekaa upande mwingine ambao mwanga usingekuwa unamuumiza huyu rekoda wangu. Kwa hivyo hapo ndo hiyo ndo step ambayo inabidi uifanye. Kisha unaweza, ili kuhakikisha kwamba mwanga haupungui au haubadiliki pale unavyosogeza simu yako au unavyo move kamera yako, inabidi ushike skrini ya simu yako bila kutoa kidole mpaka itakapokuletea maneno ya AE o slash AF lock. Hapo utakuwa umefunga kamera yako isiweze kubadilika mwanga pale utakapokuwa unasogeza kamera yako, na hivyo utakuwa unarekodi video yako na maudhui yako, video ikiwa kwenye mwanga ambao wewe unauhitaji. Baada ya kurekodi video, tunakushauri wakati wa kurekodi maudhui yako, jaribu kurekodi vipande tofauti tofauti vya aina tofauti tofauti katika engo tofauti tofauti ili uweze kupata kitu ambacho ni kizuri wakati unafanya editing. Pia kurekodi vipande tofauti tofauti vikakuletea mtiririko mzuri wa maudhui yako unayojaribu kutengeneza. Hivyo basi, tuende moja kwa moja kwenye apps ambazo unaweza ukazitumia katika kuedit video zako au kuedit maudhui yako ambayo ni ya video. App mojawapo ambayo unaweza kutumia kueditia video ambayo ni ya bei nafuu na bei rahisi kabisa, haihitaji wewe kununua au kufanya subscription aina yoyote. Ya kwanza ni InShot. Hii app ni nzuri sana, mimi naipenda kwa sababu ina kila kitu ambacho wewe unakihitaji kama mtengeneza maudhui. Ukishafungua app yako ya InShot, hapa itakuletea option ya vitu unavyotaka kufanya. Kuna video, kuna photo na kuna collage. Sisi tunatazamia kufanya video na kuedit video, kwa hiyo tutachagua video. Tukishachagua video itakuletea section ya new au zile video ambazo umeziedit. Sisi tutaassume hii ni mara yetu ya kwanza kuedit video kwa kutumia InShot, hivyo tutabonyeza new yenye kijumlisha au plus. Baada ya hapo itatuletea videos, list ya videos ambazo ziko kwenye kamera yako, na wewe utachagua baadhi ili uweze kuedit na ujue jinsi gani ya kuedit kazi yako. Hivyo basi mimi nitachagua video kadhaa hapa. Ukishachagua video hizo utabonyeza next ili iweze kukupeleka kwenye sehemu ambayo unaweza kuendelea kuedit. Hivyo utasubiri ikiwa ina upload, na usifunge screen yako wakati video zako zina upload ili uweze kuedit. Hivyo basi tayari umeshaweza kuupload video zako na hivi sasa unaweza kuangalia features au vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye InShot vitakavyoweza kukusaidia kuedit maudhui yako. Kwa mfano, kuna sehemu imeandikwa canvas. Kwenye hii sehemu ya canvas ni unaweza kubadilisha size ya video vile unavyotaka. Kama tunavyojua kuna size ya real, lakini vile vile kuna size ya square ya video. Je, unatamani ufanye ipi? Inategemea sasa wewe unataka maudhui yako yawe ya aina gani. Hapo sasa unaweza kubadilisha. Lakini vile vile kuna sehemu ya zoom, sehemu ambayo unaweza ukazoom video yako au ukaipunguza ukubwa video yako vile wewe unavyotaka. Pia vile vile kuna sehemu ya background. Kwa mfano, kama video yako nyuma unataka iwe ina background tofauti, unaweza kuibadilisha hapa. Kuna sehemu nyingine ambayo ni ya music. Hii ni sehemu ambayo wewe unaweza uka-add au ukaweka mziki au sound yoyote ambayo unataka itokee kwenye video yako. Kwa mfano, kuna sehemu ya music, kuna sehemu ya effects na kuna sehemu ya record. Kwenye sehemu ya kurekodi, hapa unaweza kurekodi sauti yako ikiwa inaelezea vitu ambavyo viko kwenye video au kwenye maudhui yako. Pia kwenye sehemu ya music una uwezo wa kuweka muziki wowote ambao unaweza kutoa kwenye sehemu yoyote na kuweka kwenye maudhui yako. Kwenye effect hapa ni kunabadilisha sauti yako au sauti ya sound ambayo umeiweka. Inawezekana ikawa ni sauti ambayo ya kuchekesha kidogo au sauti nzito kidogo. Pia inategemea na wewe unataka maudhui yako yapoje. Hiyo ni kwa upande wa sound. Lakini tukija pia una uwezo wa kuadd sticker kwenye video yako. Huenda ukawa unataka kuongeza manjonjo, unataka kuongeza vionjo kwenye video yako. Hii ni sehemu ambayo pia unaweza kuadd sticker. Lakini tuende kwenye sehemu pia ambayo ni muhimu. Kama unataka kwenye video yako kutokea na maneno, pia kuna sehemu imeonyesha kama T na chini yake imeandikwa text. Hapo utaweza kuandika maneno yoyote ambayo unatamani yatokee kwenye video yako. Lakini vile vile kuna sehemu ya effect. Kwenye hii effect ni maonjo pia ambayo InShot imekuwekea, ambayo inakurahisishia wewe kuifanya video yako au maudhui yako yakaonekana mazuri na manjonjo. Hivyo basi kuna sehemu ya filter, kuna sehemu ya kukata na kuna sehemu pia ya split. Split ni sehemu ambayo wewe unaweza kukata video yako. Inawezekana umerekodi kipande kirefu na kuna baadhi ya sehemu hutaki ziwepo kwenye video yako. Hivi basi unashauriwa kukata vipande ambavyo havitakiwi kuonekana kwenye video yako au vinaweza vikafanya video yako ikawa ndefu bila sababu ya msingi. Hivyo basi unaambiwa bora uikate ili usiwaboe watu na maudhui yako ya mtandaoni. Okay? So pia ukitaka kufuta video fulani ambayo ipo kwenye umeiweka hapa, unaweza kuifuta. Ukitaka kufanya speed iongezeke, pia InShot inakupa chance ya wewe kuongeza speed ya video yako. Inawezekana video yako ni ndefu na haina mazungumzo, inaonesha zaidi. Inawezekana pia ukataka kuiweka ikawa ina speed ndefu au vile vile ukaweka in slow motion. InShot inaweza kukufanyia vitu vyote hivyo. Ukiachana na InShot, kuna CapCut pia ni moja ya app ambayo iko famous katika kuedit video na inasaidia sana katika watu kuedit video. Kwa mfano wewe sio pro, hauwezi kutumia Adobe au hauwezi kutumia app nyingine zozote ambazo ni za kutumia, inabidi ujifunze kwa haraka zaidi. Hivyo basi CapCut inaweza kukusaidia kufanya vitu vyote hivyo. CapCut ina templates. Nikisema template inamaanisha watu walishatengeneza video waka edit, sasa wamekuwekea wewe pale uweze kuweka video zako tayari imeshaeditiwa. Kwa hiyo inakuwa inatoka video nzima kwa urahisi zaidi. Na kwa kurahisishiwa kabisa vizuri kabisa kwenye CapCut kuna AI ambayo hiyo AI yenyewe inaweza kukusaidia kukukatia video bila wewe kuhangaika. Kwa hiyo kama mtengeneza maudhui ni muhimu sana kujaribu kutumia hizi apps mbili ambazo ni for free, ni bure kabisa katika kutengeneza maudhui yako na itakusaidia kabisa siku zote katika kutengeneza maudhui yako. Hivyo basi, twende to move na tujifunze kuhusu graphics design. Hii graphics design tutajifunza simple kwa sababu ni kitu ni kizito sana.